Joto linaendelea kuwa kubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo wa raundi ya 17 katika michuano ya Division 1 League katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi naitwa Joseph Bismarck na hapa nimekaa ama nimeketi na kocha wa Chang'ombe Boys, kocha Jaji. Tunakwenda kuzungumza naye, pengine tufahamu maandalizi yako vipi kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa siku ya Jumapili ambapo atamenyana dhidi ya Stein Warriors. Pengine maandalizi yako vipi? Hali ya kikosi chake kiko vipi? Pengine kuna baadhi ya nyota ambao anaweza kawakosa katika mchezo huo muhimu wa raundi ya 17. Kocha Jaji anakwenda kuzungumza vizuri hapa katika mahojiano haya. Kocha, uko vizuri?
Niko vizuri.
Heshima yako.
Asante asante.
Tuzungumze pengine maandalizi yako vipi kuelekea katika mchezo huo ambao utapigwa hapa hapa katika uwanja huu wa Kurasini Harbours dhidi ya Stein Warriors.
Mchezo maandalizi tunafanya kwa sababu wachezaji wapo na wengine wana majukumu mbalimbali kama unavyojua katika timu zetu za Kitanzania nyingi si za kulipwa kama za majeshi. Kwa hiyo tunajitahidi kama hivyo, unaona viwanja vingi kuweka taa usiku ili baadhi ya wachezaji wanaokuwepo basi waweze kupata muda wa mazoezi. Kwa hiyo maandalizi tunafanya.
Mnakipiga dhidi ya Stein Warriors. Namna ambavyo Stein Warriors wamekuwa wako bora sana katika michezo yao hivi karibuni. Wamepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Polisi. Pengine pressure iko vipi katika mchezo huo?
Pressure sio kubwa kwa maana ukiangalia jinsi Stein walivyo ni timu bora katika ligi, ukitoa Polisi wao wanawafuata kwa maana ya nini? Ya takwimu. Kwa hiyo zile takwimu zinaonyesha kabisa wao wako vizuri, kwa kuwa kama ulivyosema wamepoteza mechi moja na sisi kwenye msimamo ni wanne. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa wachezaji, pressure yote haipo kwa sababu tayari tupo playoff. Lakini huo ni mchezo mzuri wa kujipima kwa ajili ya maandalizi ya playoff, kucheza na timu ngumu katika ligi.
Pengine tuambie namna ambavyo vijana wako kile ambacho nawaambia katika kuelekea katika mchezo huo kwenye upande wa mentality, lakini pia kwenye upande wa physical.
Vitu kama hivyo wachezaji utawaambia kwa mdomo na kwa mafunzo. Lakini cha msingi katika mechi kama hizo, kwa kuwa ni za kujipima vizuri katika kiwango, ndio sehemu nzuri sasa ya kufanyia vitendo. Kwa hiyo mimi nitaongea kama mwalimu, nitawapa mbinu za kiufundi, mbinu za utimamu wa mwili, mbinu za kimchezo, za kiakili. Kwa hiyo kiujumla mpaka utimamu wa mwili, lakini wao ndio watakaoenda kutekeleza. Kwa hiyo cha msingi ni kuambia tu watulivu, wacheze wanavyoweza kwa kipimo chao.
Kocha, pengine hali ya kikosi iko vipi? Pengine kuna utimamu wa mwili kiafya, kuna nyota yote pengine unaweza kumkosa katika mchezo huu muhimu?
Katika ugonjwa kwa wachezaji waliokuwepo sasa hivi bado sijapata taarifa mgonjwa. Lakini na kila kikosi chote kitakuwepo. Kama kitatokea dharura, basi kama nilivyokuambia kwamba timu zetu ni za mtaani, dharura zinapatikana. Mwingine unaweza kukuta ajira akasafiri, mwingine labda kaenda chuo, umeelewa, vitu kama hivyo vinatokea, huwezi kuvizuia.
Pengine ikitokea labda kuna nyota muhimu wa kikosi chako pengine amekosekana, mikakati yako iko vipi kuhakikisha kwamba una replace nafasi yake?
Waliopo watacheza kwa sababu tumesajili watu, mnapewa dirisha ya kusajili wale wachezaji 20. Kwa hiyo mpaka mnaingia kwenye mashindano na mpaka tumefikia namba 4, maana yake usajili wetu ulikuwa unatosheleza. Kwa hiyo kama itatokea dharura, waliokuwepo watacheza, sina shaka lolote.
Namna ambavyo Stein umekuwa kwa bora, pengine mmeandaa silaha gani hasa ambazo mtakwenda kuzitumia dhidi ya Stein?
Silaha ni wachezaji hao. Silaha zaidi ya hapo ni mbinu, kwa sababu wachezaji waliokuwa nao ndio wao utakaowatumia. Huwezi tena kusema utakodi wachezaji wengine. Kwa hiyo silaha iliyopo ni mbinu na utimamu wa mwili, hivyo ndio vitu vya msingi.
Tuzungumze kiufundi, pengine namna ambavyo mbinu zako kama ambavyo umezungumza ndio silaha zako kubwa ambazo utazitumia katika mchezo huo. Ni mbinu zipi ambazo umejiandaa nazo, pengine utubie siri katika mchezo huo?
Tunaposema mbinu za kimchezo, kama unavyojua mchezo kuna mashambulizi ya timu pinzani, lazima ujue mashambulizi yao. Kwa hiyo siwezi kuingia ndani kiufundi, maana yake wewe utakuwa unawapa faida timu pinzani, na wao wana aina yao ukabaji, na katika michezo mingi duniani ina aina nyingi za ukabaji. Kama kwenye kikapu kuna aina nyingi sana za Za ukabaji. Kama ni man to man zimegawanyika katika sehemu nyingi, unaweza kukuta man to man full court, man to man half court, man to man ndani ya key. Hata hizo zone zenyewe zimegawanyika katika mfumo huo kwamba kuna zone full court, zone half court, zone ndani ya key.